Crazy Rocket now available on PMBet.
Washinda watu wengi, nayasema tu kama ilivyo, siogopi. Yeah. Kwa sababu mimi naogopa nini kwenye mpira? Nimecheza, nimeongoza, nimeongoza mpaka level ya TFF, nimeongoza klabu, tukachukua na kikombe. Mimi mwenyewe nimecheza ligi kuu, nimecheza national team, nimesoma. Hana ogopa nini kwenye mpira? Na waogopa hao waliokuja juzi?
Bado pia ni meneja na mchezaji.
Siogopi mtu yoyote. Siogopi mtu yoyote. Yaani kwenye mpira mimi siogopi kitu chochote.
Okay.
Yeah.
Sawa. Tumalize kwa hili Jemedari. Ushindani wa ufungaji bora umesumbua sana kwenye headline. Lakini tukiangalia leo kwa mchezo ambao umechezwa, Stephane Aziz anaongoza kwa idadi ya magoli kwa mchezo waliocheza wa mwisho dhidi ya Prison. Faisal Salum amekwama na Stefan amekuwa mfungaji bora. Hii vita ilikuwa inavutia kiasi gani kushuhudia namna ambavyo hao watu wanakimbizana kwenye ufungaji bora?
Kwanza ilikuwa nzuri kuona watu wanashindania kiatu cha dhahabu. Mimi wakati nacheza nimefunga magoli kadha wa kadha na nimewahi kuwa miongoni mwa wafungaji watatu bora wa ligi. Sio yes, nikiwa nazungumza mpira sibabaishi.
Okay.
Si ndio?
Sikuwahi kujua hilo.
Yeah, go back to 2002. Mfungaji bora ni Morris, namba 2 Emmanuel Gabriel, namba 3 Bin Kazumari.
Goli ngapi?
Nenda kwenye historia. Mimi naona watu nafikiri watu wametoka barabarani, sio?
Sasa
Mimi sitoka from nowhere, mimi nimetoka kwenye mpira. Nenda 2002, tena ligi ilikuwa na nani mbili na phase mbili, kulikuwa na ligi ya makundi alafu kuja na nane bora. Kwa hiyo magoli hata ya makundi ya kuwekwa kwa nane bora tu. Na scored more goals, nenda kaangalie tu.
Sawa.
Na msimu wangu wa kwanza nacheza ligi nilifunga goli 11. So kufunga najua kwanza utamu wa kufunga. Najua moment kubwa kwenye mpira ni kufunga goli. Hakuna moment nyingine yoyote. Ndio inaleta celebrations, inaleta emotions kwenye mpira, moment ya kufunga goli. Sio ushindani, ukiwaona watu wanashindania kufunga, I understand kile wao wanavyo feel na jamii inavyo feel pia. Sawa. Lakini kitu kimoja tu ndio ambacho na Watanzania wanapaswa kukielewa kwamba kama kuna ushindani wa kufunga na wanaofunga ni viungo, maana you don't have strikers.
Okay.
Yes, strikers kazi yao ni kazi ya kwanza striker ni kufunga. Sasa tunapokuwa na viungo wanashindania kufunga, then maana yake tuna mastriker butu. Si ndio? Go back to the records, afu angalia mastriker ngapi wamefunga goli hizo. Kiungo ana goli 21 leo, si ndio? Na kiungo mwingine ana goli 19. Fantastic performance kwa viungo. Kwa hiyo mimi kwanza niwapongeze viungo. Unajua kazi ya kwanza ya kiungo sio kufunga magoli, kutengeneza nafasi, lakini kazi ya pili kufunga, si ndio? Lakini kwa wamefanya kitu cha wonderful, si ndio? Lakini pia uweze kuona kwamba Faisal anacheza msimu wa kwanza, anafunga bao 19, si ndio? Maana yake na huku Aziz kafunga bao 21. Mwaka jana msimu uliopita kabla ya huo Faisal alikuwa Yanga. Kwa hiyo Yanga wamepoteza goli 19 zingine. Imagine.
Kwa hiyo mfano zingekuwa msimu huu kwa Yanga kulikuwa na goli 21 na zingine.
Na 19 wangekuwa wanashindania wao kwa wao, which is so good. Lakini kitu kingine kizuri, mwaka jana kulikuwa na ushindani kama huu kwa wachezaji wa nje tu. This time one of our own, Zanzibar Finest, anashindania hiyo nafasi. Fantastic performance.
Chague MVP mmoja.
Faisal.
Sawa, mimi namaanisha.
Yeah, performance.
Sawa.
Jemedari, kwa faida ya sisi ambao kidogo tulichelewa wakati unaanza interview, kwa faida ya watazamaji. Jemedari, mchezo leo umeisha na Simba amekosa nafasi ya kushiriki Champions League. Labda Jemedari, tuseme huu ni msimu mbovu kwa Simba kwa miaka hivi karibuni.
Ndio.
Unadhani shida ya kuanzia mwanzoni mwa msimu mpaka amekuja kumaliza msimu hivi ilikuwa ni nini?
Hakuwa bora kiwanjani tu. Bora kiwanjani, bora kiwanjani ndio unakupa matokeo mazuri na unakufanya uwe na msimu mzuri. Ukiwa hauko bora kiwanjani, matokeo yanakuwa sio bora kwako. Kwa hiyo yes, Simba kwa muda mrefu hawajawahi kumaliza nafasi ya nje ya nafasi ya pili. Azam mara ya mwisho kumaliza nafasi ya pili ilikuwa 2017 18 kama sikosei. Maana yake wameperform vya kutosha kufika walau nafasi ya pili. Hii ni timu bingwa, imewahi kuwa bingwa Azam. Kwa hiyo nafasi ya pili kwa sababu tu hawajafika muda mrefu, this some sort of achievement. Simba kwa sababu amekuwa nafasi ya kwanza na ya pili kwa muda mrefu ndani ya msimu 10, kuwa nafasi ya tatu kwao wamemiss achieve. Sio? Kwa hiyo huu ni msimu wao mbovu nadhani kuliko msimu mwingine ya karibuni.
Jemedari, kwa uzoefu wako kwenye football, namna ambavyo Simba amemaliza msimu huu, wanaweza kufanya reshape na kuona wanarudi kwenye ushindani wakachukua ubingwa msimu unaokuja?
Inawezekana kwa sababu ya Afrika ukiacha msimu wao misimu hii mitatu, wakati wanakwenda kuchukua ubingwa walikuwa wanamaliza nafasi ya pili ya tatu. Si ndio? Wamekuja wamefanya Fanya usajili, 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 walipoanza kuchukua ubingwa wanaendelea. Kwa hata Simba wanaweza wakareshuffle timu yao na wakawa na wachezaji wazuri wakachukua ubingwa. Na the way si Azam wanapofanya usajili, Young Africa watafanya usajili, na wenyewe kufanya usajili, maana yake itakuwa more competitive season itakayofuata.
Jemedari, nataka unipe tafsiri ya kitu kimoja ambacho kilikuwa kinaendelea uwanjani wakati game inaendelea. Mwalimu Juma Mgunda anafanya sabu za Simba. Kuna wakati ambao mashabiki walikuwa wanafanya sabu, wanashout Saido Saido, wakimaanisha kwamba Saido wanahitaji atoke. Jemedari, kwa kile ambacho kilifanywa na mashabiki, wewe ni mkongwe kwenye soka, una taaluma, umefanya kazi kwenye mpira, unaweza kusema nini juu ya tukio hili ambalo limefanyika?
Mashabiki ni kama watoto wadogo. Mimi watoto, yes, mimi watoto nyumbani kwangu. Anaweza ikipita ndege akaniambia baba nataka ndege, unafanyaje? Unamnunulia. Sasa kile anachotaka mshabiki utampa? Haiwezekani. Ndio maana wao ni makocha, wamesoma na wako pale sio kwa kubahatisha. Sasa ndio wafungo ya kwanza kwa penalty. Asingekuwepo ndio asikilize mashabiki. Sio kila anachosema shabiki kila inapaswa kusikilizwa. Yes, kwa sababu kama kocha anawasikiliza mashabiki tu, then hafai kuwepo nafasi yake. Kocha anapaswa kuwa na msimamo na kusimamia anachokiamini. That's it. Kama kuna kocha ambaye atamtoa na yeye anamtoa, then hapo hakuna kocha pale. Si ndio? Yeah. Tunaona nimekuambia kocha ni kama mtoto mdogo. Anaweza kudemand kitu ambacho anasema tu utafikiri yani sio kwamba mfano mtoto tu.
Hajui maana yake.
Hajui ndege inapita au baba ninunulie gari hiyo. Baba yako baiskeli anaweza kununulia gari mtu.
Tumalize na hii Jemedari Said, labda viongozi wa Azam wanaweza kuanza kujipiga kifua kwamba kule ambako wamepambana kwa muda mrefu tayari wameshaanza kujinasua na kuona wao ni magwiji, wamekuja juu.
Kupata nafasi ya kuwakilisha nchi ni kitu kimoja na kuwakilisha nchi kwa ubora ni kitu tofauti. Mimi nadhani ni nafasi kwa Azam kuweza kujiandaa kwa ajili ya msimu ujao ambao mara nyingi huwa unaanza muda mfupi baada ya ligi kuanza, unaingia kwenye Champions League. Kuna maneno mengi yanasemwa, mara Champions League sio haitakuwepo, sio mashindano ya UEFA sio itafanyaje, lakini hatujafika huko bado. What we have on table ni kwamba Azam na Young Africa wanawakilisha nchi kwenye Champions League, Simba na Coastal wanawakilisha nchi kwenye CAF Confederations. Kwa kila mmoja amepata alicho deserve kutokana na msimu ulivyokuwa na performance aliyoweka viwanjani, si ndio? Kwa Azam naamini wameshaanza kufanya usajili na watajipanga kuelekea msimu ujao, hasa kwenye Champions League ambako ni mara yao ya pili wanakwenda kucheza. Mara ya kwanza walicheza wakiwa mabingwa wa nchi, si ndio? Lakini mara hii wanakwenda kama washindi wa pili wa nchi, kwa ni nafasi kwao pia. Na mara ya kwanza walipocheza waliondoka kwenye mashindano raundi ya kwanza. Kwa hiyo wana kitu cha kujifunza. Lakini msimu uliopita wamecheza Confederations, wameondoka raundi ya kwanza na Bahir Dar wakifungwa Dar es Salaam, sio? Wanapaswa kujipanga, na sasa hivi Champions League Confederations imetanuliwa sana. Unacheza mechi mbili, ya tatu uko kwenye group stage. Nafikiri wana hiyo nafasi wafanye usajili, wafanye maandalizi mapema. They have a great chance kwenda mbele. Yanga wamecheza Champions League group stage baada ya miaka 25 na wamekwenda Afrika mpaka quarter final, wakati malengo yao yalikuwa ni group stage peke yake. Kwa hiyo wanapaswa kuwa makini kwenye hiyo kitu na wanaweza kuwakilisha nchi sasa.
Nani mchezaji wako bora kwa kikosi cha Simba msimu huu?
Simba?
Yeah.
Che Malone.
Mchezaji wako bora wa msimu huu?
Yes, at least.
At least.
Yes.
Asante.
Nashukuru.